Rudi.
Sasa nitashikana na ndugu yako, utapata justice, eh? Tutakuwekea malawyers kwa cost yetu. Sawa? Huyo mtu anasema anafanya NSIS ni kweli?
Eh, fanya na yes.
Historia ya Mary Claire ni uchungu sana. Huyu msanii wa SDA, si ndio? Aliharibiwa sura na acid, ni uchungu sana, na pole kwake na kwa familia yake. But niko na swali. Hawa watu wenye mnasema justice kwake, wenye mmetrendisha hii story, oh, sijui she deserves whatever justice. Hamjaona zile visanga za wanaume wamechoma huku kwa media wenye ni mingi? Kuna huyu jamaa ameweka kwa screen anaitwa Steve Ngondia. Sawa. Kesi ya Steve ni same kama tu Mary. Yake ni venye tu alichomwa na maji, huyu ni acid. Sawa. So Steve Ngodia alichomwa na maji moto, boiling water straight from the gas. Ikiwa ina boil. Sufuria mzima maji karibu jaki tatu nne, akamwagiliwa kwa kichwa na mwanamke mpenzi wake. As if that wasn't enough, time analia, oh, help, help, you know, ile scream, unachomangwa kidogo hivi na moto utapiga nduru. Imagine kumwagiliwa maji imejaa sufuria kama imechemka. Huyo msichana akabeba 300K za huyu jamaa. Hii story ikakuja kwa social media, kwa TikTok, watu wakaiongelelea. So I just want to ask, does it mean hii story haikufikia watu kama kina Geoffrey Mosiria wenye wanatetea kina Marion Naipei, haikufikia watu kama Mike Sonko ama kulienda aje? Hii story haikuwafikia kabisa. Yaani ikifika kwa wanaume, kwa wanawake ni GBV. Kwa wanawake ni GBV. Ikifika kwa wanaume ni alifanya nini? Hawezi choma bure. Oh, nani ameiva hivi? Aliye we are proud of you, sijui nini. What happened to justice? Kupeana justice, because till today the victim who did that to huyu Steve hajaishikwa. Huyo mwanamke hajaishikwa. Hii story hata haijai trend. Hakuna any big person in the country ashaongelea hiyo story. Hakuna. Kwani wanawake ndo wako na rights pekee? And that's why our daughters, our girls, our sisters, our young sisters, our young daughters wanazidi kuingia kwa hizi dhambi, hizi makosa, juu wako na kichwa ya society will defend me, society will stand on my behalf. Unapata tu a small girl ameenda akajirusha kwa married man. Mzee, the married man ni mzee old enough to be her father. But amejirusha pale kuprovoke bibi yake because anajua, oh, in case of anything, society is there for me. Society will stand by me. Wanaume ni wawili sasa wenye wamechoma. Kuna mwenye alichomangwa na yule anaitwa Odoyo comedian. Alichomwa hivyo hivyo. Sijui alikuwa achomwa uso ni venye tu alifanya hivi ikamwagikia huko. Till today anaponya majeraha. Anaponya majeraha. Nobody talk tall came through for this men. Mbona venye society iko so unfair? Pale Kenyatta mahali Mary hako, I'm sure kama Mike Sonko angeenda kwa ward ya wanaume angepata more similar cases, but he did not go there. And Mike Sonko bwana, normalize kusaidia wanaume. Normalize kusaidia wanaume. Siku moja hataenda pale Kenyatta tuone hata ukilipia wanaume bili ya hospitali. It's like tuna create chuki in the society between females and males. Mary Claire amepata all the support. Hadi nafika mahali mnasema ati huu kusomesha school fees kitu sijui nini, that was not enough reason. Mnasahau hasira. Mbona wakati msichana tu amezalishwa mtoto mmoja hiyo inakuanga big issue. Wakati msichana ameachwa na mtoto inakuwa ni single mother sijui. Mumeona wale single fathers wako huku nje? Very many. But pale kwa TikTok what do we do? Kama ni mama analea watoto, oh, she's such a good woman, caring single mother and all that.
Ikifika ni mwanaume ameachwa na mtoto, he, huyu hata anaweza tomba mtoto, huyu hata anaweza fanya mtoto nini, huyu anaweza fanya mtoto nini, huyu sijui nini. Mnaonanga tu like the danger in these people. Wala society is so unfair. Society is so unfair. Yeah, Mary Claire akikubali the support from this man, what was she thinking? What was her parent thinking? Kwa nini a back down from the agreement after amepata certificate? What do you mean ati the law does not sijui tetea that one? Because hii law inafaa ibadilishwe. Hii law inafanya wasichana wanakuwa vichwa ngumu. Hii law inafanya wasichana wanakuwa jangili. Sheria inafanya wasichana wanakuwa jangili somehow. You can't tell me that I agree with someone anisomeshe my daughter atamuoa and then my daughter anaanza kuturn back and namsupport at you, you know. The best they could have done ni kukaa chini. Acha kwanza nilisikia Mike Sonko akisema ati hizo miaka zote amemkula. Kwani alikuwa anamkula msichana was not benefiting? When it comes to mambo na mapenzi guys, ina benefitisha watu wawili. We enjoy is a both of us thing. Si ati ni mimi umenifanya ati nimefanya wewe una enjoy. No. When it comes to mapenzi, tendo la ndoa ni something for you too. Inawasaidia nyinyi wote wawili. Sawa? Huyu akienjoy pande hii, wewe unaenjoy pande ile. The way Mr. Mike Sonko aliongea ati ulimkula hizo miaka zote. That is not an issue. Ati just because alikula. That is not an issue. Alikulwa because yeye mwenyewe alitaka. Watu kama hao unapatanga hata ni wale karibu hata wabake mabwana zao ama wabake wanaume juu ya wenye sexual urge yao iko juu. Alafu unasema ati alifanywa sijui nini sijui nini. You guys, normalize kuambia wasichana ukweli. Because these cases will keep happening again and again and again and again in the society kama mtazidi kuwatetea hivi. Msichana akikosea mwambie my daughter, my sister, my whatever, you know what, hapo umekosea. Haiendangi hivi. Haiendangi hivi. What do you mean msichana atapiga mwanaume and nothing will be done? Pia kuna hiyo story ilifanyika ya Uber driver akipigwa na wasichana. Kulienda aje? This guy hakupata any justice na story iliisha just like that. Till today yo, just like that. You guys, at some point bwana, mimi naonanga hapana. Hapana. Wanawake kuna hao toxic. Wanaume kunao toxic. Wacha hizi kesi zikuwe equal. Wenye mnasaidia girl child, wacha i apply to men. You can't tell me ati kuna kuchomwa zuri na kuchomwa baya. Kwa kuchomwa ni kuchomwa. Zote ni kuchomwa. So sio ni venye mwanaume atachomwa and then haitachukuliwa serious. Mike Sonko ameambia Mary kwamba amemtafutia the best lawyers. Why can't you do same for kina Steve Ngondia and the rest? They also need malawyers wazuri kuwatetea. Kama Steve apate 300K zake zenye msichana alimuibia na apate justice. Sura yake imeharibika pia, and this man was very handsome. Na sura imeharibika. Ilipikwa yote ikatoka. We need the justice to be equal on both sides bwana. Ai.